Salaam na Tanzania yote mpo. Nabii ambaye Mungu amempa neema na kibali ya kuua matatizo na magonjwa yote, the Son of General Pastor Joshua Makondeko, the Sniper One Flash ya Radi, the Sniper One Flash ya Radi, anakukaribisha wiki hii kuanzia Alhamis hadi Jumapili katika operesheni kubwa ya kinabii ya kupindua, kuvunja na kuondoa viti vyote vya hukumu na kafara zilizotumika kuhukumu hatima yako. Kisha Pilato akakaa kwenye kiti cha hukumu ili kumhukumu Yesu. Yaani yeyote aliyekaa kichawi ili kukuhukumu usiwe na biashara, ndoa, uchumi, afya, nyumba, gari, mahusiano, kibali, pesa na vingine vingi. Mungu amenituma nipindue viti vyao vyote vya kichawi na hukumu na kuzivunja na kuziondoa kabisa. Kisha wewe utafanikiwa sana. Ni kupindua, kuvunja na kuondoa viti vyote vya hukumu na kafara. Ni kupindua, kuvunja na kuondoa viti vyote vya hukumu na kafara. Ni kupindua, kuvunja na kuondoa viti vyote vya hukumu na kafara. Ni kupindua, kuvunja na kuondoa viti vyote vya hukumu na kafara.
Ila roho inaonifuatilia ya uchawi na mateso, sasa nauvua. Anza kuvua huo uchawi.
Natua, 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 natua.
Fire, fire, wote mfe. Wewe ni nani? Wewe ni akina nani?
Mimi Sharifu.
Wewe ni Sharifu.
Mimi Sharifu ndio.
Nani amekupa mamlaka ya kuishi kwa huyo binti?
Mimi nipo muda mrefu na miaka mingi ndio.
Uko muda mrefu. Nani kakutuma?
Mimi nilitumwa na babu yake
Misheni yako ni nini?
asiolewe, asizae, hawezi kuola na hawezi kuishi na mwanamume.
Aha. Kwa hiyo binti haolewi. Mliweka maagano gani?
Tuliweka maagano asiishi na mwanamume aina yoyote.
Maagano mmeweka sehemu gani?
Tumeweka baharini.
Mmeweka maagano baharini kwamba yeye hataolewa wala hatazaa.
Ndio. Kuzaa alizaa mwanzoni, lakini saizi kila akishika mimba tunachukua watoto.
Sasa hivi mnachukua watoto.
Ndio.
Watoto mnapeleka wapi?
Baharini.
Mnapeleka baharini.
Ndio.
Baharini kuna misheni gani?
Baharini ndio kwenye miungu yetu, baharini ndio tunakoabudu na baharini ndio tunatoa sadaka.
Ndio kuna nguvu zenu.
Kuna nguvu zetu, kila kitu.
Mmekamata watu wangapi baharini?
Tuko watu 205.
Watu 205.
Ndio.
Mnaofanya kazi hiyo au mliowateka?
Ndio. Hapana.
Ah?
Wanaingia wenyewe.
Watu mliowateka wako wangapi?
Watu tuliowateka kwa 130.
130.
Ndio.
Mnawateka kutoka wapi na wapi?
Tunawateka karibu dunia nzima.
Dunia kote.
Dunia zote, kuna Waarabu, kuna Wahindi, kuna Wachina, kuna Waturuki, kuna Wajapani.
Hapa Tanzania mmeteka wangapi?
Tanzania tumeteka 133.
Hapa Tanzania wako chini ya maji.
Tanzania wako chini ya maji.
Mmewaweka namna gani chini ya maji?
Wanaishi kama hapa tulivyo hapa.
Aha.
Kuna chakula, kuna maisha mazuri, kuna magari, kuna kila kitu.
Chakula mnatoa wapi?
Chakula tunanunua huko huko duniani.
Unamaanisha vyakula vya kawaida?
Vya kawaida kama kawaida, na wanakula damu.
Mnatumia pesa za aina gani kununua?
Pesa hizi za kawaida.
Ha! Mnatumia pesa za aina gani?
Hizi ziko kama tunazotumia bwana mkubwa unazotumia.
Kama tunavyotumia sisi.
Ndio.
Alafu damu wanakunywa za nani?
Damu tunakunywa, wanakunywa za binadamu.
Damu zinatoka wapi?
Tunaenda mahospitalini, tunachukua damu, tunapeleka kule, watu wanajifungua, watu wanaharibika, tunaenda kuwalea kule, wanakuwa, baadaye wanakuja huku nani nchi kavu.
Aha. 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 Kwa hiyo kule mnachukua damu za mimba zinazoharibika.
Mimba mtu anabeba mimba miezi 9, anasema amejifungua mtoto amekufa, tunachukua sisi mtoto.
Aha.
Anakuwa hajafa, anakuwa mzima.
Hiyo kwa lugha yenu mnahitaji?
Tunasema ameoposa.
Ha?
Ameoposa. Ameoposa, ameoposa.
Ameoposa.
Naam.
Manake nini?
Maana yake ni ametoa mtoto aliyekufa.
Ni mtoto aliyekufa.
Ndio.
Kwa hiyo na kwa njia nyingine damu zinapatikana kwa namna gani?
Damu zinapatikana pale wanapojifungua na wanapokufa watu wengi hospitalini na mabarabarani.
Ehe.
Kuna kipindi cha mwezi wa 12.
Barabarani mnafanya nini?
Barabarani tunatega njiani mabomu, ajali zikitokea tunakinga damu tunapeleka.
Kwa hiyo mnasababisha ajali.
Ndio.
Mbona tunaona damu zinamwagika barabarani?
Nyinyi mnamwaga barabarani na sisi tunachukua.
Ninyi mnatega wapi hizo damu?
Sisi tunatega pale pale tunamwagika, kuna wafuasi wetu wanachukua damu.
Mnakuwa na vyombo aina gani?
Tunakuwa na vyombo vitambaa vyeupe, na kama unavyosema unatumia kiroho, sisi tunatumia kiroho vile vile.
Ehe.
Kama unavyotumia wewe.
Kama ninavyotumia mimi.
Naam.
Sasa huyu toka alivyokuja hapa na hao wanapokuja hapa nini kinachotokea?
Sasa mnazidi kutuua kwa sababu huyu binadamu kwanza tulimpa masharti.
Aha. Aha.
Hapa alipo huyu binadamu ni mganga wa kienyeji.
Huyo
Huyu anatumia Biblia, huyu anakuwa gwata uliposimama.
yuko wapi?
Huyu binadamu wetu.
Yupi huyo?
Ndio.
Ni mganga wa kienyeji.
Ni mganga wa kienyeji.
Anatumia nini?
Anatumia Biblia.
Kivipi?
Anatumia kitabu cha Tenzi. Anatumia Qur'ani.
Anatumia kufanya nini?
Anatumia na visoma afu anampa binadamu tiba.
Kwa hiyo kule kuzimu kuna ibada.
Kuna ibada kama kawaida hivi unaposema saa hizi wapo kwenye ibada, tumekusanyika kwenye ibada.
Haya, nini kinatokea kule tukiwa kwenye ibada huku?
Saa hizi kule moto unawaka.
Moto unawaka.
Moto unawaka, wamefarakana. Wamefarakana.
Hawaonekani.
Wamefarakana wote binadamu.
Adui zako watafarakana leo.
Binadamu wote.
Sijajua kama naongea na watu, adui zako wanafarakana leo. Haya, naita mkuu wako atoke kuzimu aje haraka. Njoo haraka.
Wewe nani?
Nimekuita, nimeita mkuu.
Wewe nani?
Nimeita bosi wako aje haraka.
Ndio tumekuja sasa.
Umekuja?
Tumekuja sasa.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Muhammad bwana Muhammad.
Muhammad bin Muhammad.
Muhammad bin Muhammad kutoka Uarabuni.
Kutoka Uarabuni. Kazi yako kubwa ni nini?
Kazi yangu kubwa kuhamasisha wafuasi.
Umetokea wapi saa hizi?
Saa hizi nimetokea Ujinini.
Umetokea wapi?
Nimetokea Ujinini Zanzibar.
Ujijini Zanzibar.
Naam.
Ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa naendesha ibada kama unavyoendesha ibada.
Ulikuwa unaendesha ibada?
Naam.
Sasa nini kimetokea?
Mnatufarakanisha na ibada zetu. Unatufarakanisha na ibada zetu kwa nini?
Nilivyokuita nini kimekuleta?
Kimenileta, nimekuja kuitika wito wako. Na nimekuja kukusikiliza.
Umekuja kuitika? Mbona hujagoma kuja?
Unasema siwezi nikakataa.
Kwa nini?
Kwa sababu wewe unasema huwezi kushindana na binadamu asionekana.
Na wewe mwenyewe unajua siwezi nikashindana na wewe.
Huwezi kushindana na binadamu asionekana.
Mnajua hicho.
Kwanza nakupa hongera bwana mkubwa. Umemtoa kiti wetu kwenye malazi.
Nimetoa nani?
Kiti wetu kwenye malazi.
Kiti wenu.
Naam. Tulimpa ukimwi wa kupandikiza.
Mlikupa
ukimwi wa kupandikiza miaka 8.
Ukimwi wa kwenye giza.
Wa ukimwi.
Wa kwenye giza.
Wa kwenye giza.
Mlimpandikizia.
Akienda hospitali akipima anaambiwa nao.
Na alipokuja hapa
akinywa dawa anaumwa kweli kweli. Toka mwaka jana mwezi wa 4 umemkatisha kunywa dawa kiti wetu. Wewe kama nani?
Ukimwi wenu uko wapi?
Haupo tena.
Umetoka. Chochote alichopandikiza kwako kinatoka.
Amen.
Hivi watu wangeshangilia ugonjwa wako utoke. Kwa hiyo ukimwi haupo tena.
Ukimwi haupo tena.
Umeenda wapi?
Waulize binadamu kama binadamu.
Nakuuliza umeenda wapi?
Sijui, mimi najua ulikopeleka. Sijui.
Hapo unajua uko kwenye himaya gani?
Najua nipo kwenye himaya yako bwana mkubwa.
Unajua bwana Mohamed bin Mohamed?
Naam.
Mnafanya matambiko ya aina gani?
Tunafanya matambiko mengi. La kwanza tunachinja. Tukishachinja mwezi wa 12 wakati tunachinja kwenye maagano. Na tunaenda kwenye makaburi. Tunaenda kutoa sadaka ndani ya makaburi. Tukitoka kwenye makaburi tunakuja barabarani. Tunaweka sadaka ambazo kwamba watu wapate ajali.
Sadaka za aina gani?
Sadaka kama za unavyosema za kuteketeza binadamu na za kumtolea Mungu sadaka. Tunatoa pesa rupia, tunatoa dola. Tunazo.
Hizo mnazitoa wapi ninyi?
Tunachukua benki.
Mkitoa sadaka inamaanisha nini kwenu?
Tukitoa sadaka tunamaanisha tuna neema tele.
Mna neema tele?
Naam.
Okay, sisi huku tunawashinda kwa namna gani?
Mnatushinda kwa njia ndogo sana. Na binadamu wengi wanashinda kuelewa kwamba kusali sio kusema tu kwenda kuonyesha urembo kanisani. Binadamu anatoka nyumbani anavaa vizuri, anajitahidi vizuri, lakini anapokuja kanisani hana hofu ya Mungu. Anapokuwa kanisani anawaza nyumbani. Na anawaza ule mchepuko ndaukuta kweli. Kwa hiyo binadamu nawasi, mnapotoka nyumbani mnasema mnaenda kanisani, cha kwanza mtangulize Bwana Mungu wako mbele. Cha pili kutoa sadaka.
Wakitoa sadaka nini kinatokea?
Ya kutoa sadaka mafanikio, maendeleo yanapatikana kiurahisi sana.
Ninyi kwenu nini kinatokea?
Sisi tukitoa sadaka kwetu ni neema kubwa sana.
Hawa wakitoa sadaka kwenu nini kinatokea?
Kwetu tunaungua sana.
Mnaungua sana.
Tunaungua mno.
Cha tatu.
Cha tatu tunaweza kwanza mnatuzidi kimaarifa. Sisi tuna maarifa sana lakini nyinyi hamzidi.
Maarifa yetu yako wapi?
Nyinyi mmezidi kwa sababu bwana mkubwa unajitahidi sana.
Mimi najitahidi sana.
Unajitahidi mno.
Kwa nini?
Ni binadamu. Naongea nanyi binadamu naomba mnisikie. Huyu bwana mkubwa halali. Huyu mwanajeshi wa wanajeshi. Huyu komando.
Komando wetu. Nabii Sniper. Flash Rada. Nabii Muaja.
Baba wetu wa baba.
Nakuuliza nimeua wangapi?
Wengi.
Mlikuwa wangapi?
Sasa kuna makaburi nyumbani kwangu wengi.
Sasa hivi mmebaki wangapi?
Majana zako mengi baba.
Adui yako leo atakufa katika jina la Yesu.
Na chai ya Kinabii itakuwepo bure kwa watu wote, ukiwa ni mwendelezo wa ibada zetu za kinabii za kuua na kuondoa matatizo yote sugu yanayokula maisha yako na hatima yako, ambayo ni umaskini, laana, magonjwa na uchawi. Ni deliverance, unabii na uponyaji wa papo kwa hapo. Tuko Ubungo Riverside, karibu na shule ya Atlas. Tupigie 0672 20 30 88 au 0753 58 86 26. Sniper One Flash ya Radi anakuruhusu kuingia na matatizo yako, lakini hakuruhusu kuondoka nayo.